Sijui zaka yangu kama itakubaliwa, sijui ndoa yangu kama itakubaliwa. Maana leo watu wanaishi tu na ndoa zao. Kuna watu wanawanyanyasa wake zao, kuna watu wanawaharibu wake zao, hawawasomeshi, hawaelimishi, hawafanyi chochote. Hutokezea we kwani kusoma lazima? Kaa kitako hapo nyumbani, si lazima kusoma. Ulazima kwako wewe tu basi, akutumikie pale, akoshe vyombo, akoshe watoto, basi usimpe taaluma ya kumjua Mola wake. Halafu wewe uingie msikitini na tasbihi yako kubwa, mke yuko nyumbani anakwenda uchi. Tegemeo lako nini wewe na mimi? Mategemeo yetu nini kwa wake zetu? Ndio unahisi kwamba nitakwenda peponi tu mimi, nitakwenda peponi tu. Kwanza katika haki za mke, mwanamme lazima azijue haki za mkewe. Leo haki za mke ziko wapi? Nani anazitambua? Msemaji kafilisika, wanaosikiliza wallahu aalam. Haki za mke ziko wapi? Ziko wapi haki za mke? Leo mtihani kila pahala, leo unasomeshwa haki za bwana, bwana haki za hii hapa hii, tena za kidunia unaambiwa haki hapa hivi, haki hapa, kidunia tu. Lakini tunataka mpaka haki za kukaa watu katika maskani, wakakaa kwenye maskani. Kwenye Uislamu hakukuachwa kitu. Leo Waislamu wanacheza bao, wanaacha kuzipeleka haki za wake zao majumbani. Mwanamume mzima kutwa yuko barazani au kwenye vikao, kigogo mawazo, mkewe amemwachia, hampi haki zake. Na katika haki ya mke mojawapo kumwelimisha.
Tumsalie Mtume.
Je, umemwelimisha? Unamwogopa hata kumwelimisha? Maana kajipamba sana huyu, mzuri yeye au vipi? Kwa hiyo unamwogopa hata kumwambia swali mke wangu, na vipi ya swali, hebu swali nikuone. Hataki mtu hata kumwambia mkewe swali nikuone, lakini akivaa nguo nzuri anambia hebu njoo nikuone.